Sababu thamani ya pesa yetu ya Tanzania kushuka kila siku. Ukweli wote huu hapa. Inaumiza sana. Kwa hakika hili limekuwa ni swali ambalo linawaumiza watu wengi sana vichwa kwa kujiuliza kwa nini thamani ya pesa ya Kitanzania inakuwa siku zote chini kulinganisha na thamani ya pesa za nchi za kigeni kama vile dola ya Kimarekani, paundi ya Uingereza au euro ya Umoja wa Ulaya. Leo Bwana Bonge anaenda kutueleza sababu zinazopelekea thamani ya pesa yetu ya Tanzania kuwa chini siku zote. Bwana Bonge anasema moja au sababu ya kwanza inayopelekea thamani ya pesa ya Tanzania kuwa chini ni uwepo kwa uwekezaji hafifu katika nchi za nje. Hali hii inapelekea nchi kukosa pesa za kigeni za kutosha na kupelekea kuwepo kwa uhaba wa pesa hizo katika masoko ya fedha na mzunguko kwa ujumla. Hii inasababisha watu wanaanza kugombania pesa hizo kwa sababu wana uhitaji nazo mkubwa na kupelekea pesa hizo kuadimika. Uchache wa pesa fulani ya kigeni sokoni hupelekea thamani ya pesa hiyo kupanda, kwani wanakuwa ni wengi na zilizopo sokoni ni chache katika kukidhi mahitaji. Hii inasababisha thamani ya pesa hiyo inakuwa juu na thamani ya pesa yetu ya Tanzania inashuka. Sababu ya pili, Bwana Bonge anasema ni kuwepo kwa kiwango kidogo cha riba ambacho wawekezaji wanatarajia kukipata wakija kuwekeza hapa kwetu. Ni kawaida ya wawekezaji kutaka kiasi kikubwa sana cha pesa au faida pindi wanapotaka kuja kuwekeza au wanapotaka kwenda kuwekeza mahali fulani au katika nchi fulani. Uwepo wa kiasi kidogo cha riba kwa maana ya gawio hupelekea wawekezaji wengi kutokuvutiwa kuja kuwekeza hapa nchini, na hii hupelekea tena kuwepo kwa uhaba wa pesa za kigeni sokoni, na hii hufanya thamani ya pesa hizo kupanda maradufu kulinganisha na pesa ya Tanzania, hali ambayo inasababishwa na kuongezeka kwa uhitaji wa pesa za kigeni sokoni kuzidi upatikanaji wake. Bwana Bonge anaendelea kusema sababu ya tatu ni uwepo au mfumuko wa bei. Kukiwa na mfumuko mkubwa wa bei za bidhaa katika nchi fulani, basi thamani ya pesa hiyo itazidi kuwa chini. Hii hutokana au huchangiwa na hali ya kuwa utazidi kuhitaji kiasi kikubwa cha pesa kununua bidhaa chache na pesa hiyo kuisha. Thamani ya pesa katika nchi ambayo ina mfumuko mkubwa wa bei siku zote huwa chini, na nchi ambayo ina mfumuko mdogo wa bei basi thamani yake ya pesa itapanda maradufu. Sababu ya nne, Bwana Bonge anasema ni kutokuwepo kwa mikakati imara katika kukuza uchumi, kuvutia wawekezaji kutoka nchi za nje, kuwepo kwa teknolojia hafifu nchini, kukosa ubunifu katika kukuza na kuendeleza maendeleo na uzalishaji. Hii pia itapelekea nchi yetu kuwa nyuma kila siku na hakuna atakayevutiwa kuja kuwekeza hapa nchini. Hali hii inazidi kufanya kuwepo kwa uhaba wa pesa za kigeni na kufanya thamani ya pesa hizo za kigeni kuendelea kuwa juu sokoni, na thamani ya pesa yetu ya Tanzania inazidi kushuka na kuwa chini kila siku. Sababu ya tano, Bwana Bonge anamalizia kwa kusema ni hali isiyoridhisha ya kisiasa kwa wawekezaji kutoka nchi za nje. Hapa akimaanisha kwamba kama wawekezaji kutoka nchi za nje wasiporidhishwa na hali ya kisiasa ile ambayo wao wanaitaka au wakiona mazingira hafifu katika uwekezaji, basi pia wawekezaji hao hawawezi kuja. Hii inapelekea uwepo au upatikanaji wa pesa za kigeni kuwa ni mdogo sokoni, na hii hupelekea thamani ya pesa hizo kupanda kwa sababu ya uhitaji wa pesa hizo, na thamani ya shilingi siku zote huwa inashuka. Bwana Bonge anamalizia kwa kutoa suluhisho nini cha kufanya ili thamani ya pesa yetu izidi kukua na kuwa juu. Anasema kwamba ili pesa yetu ya Tanzania thamani yake izidi kuongezeka au kuwa juu, basi ni lazima kuwepo kwa sera madhubuti katika kukuza uchumi wa nchi, kuweka kiwango kizuri cha riba kwa wawekezaji kutoka nchi za nje, kudhibiti mfumuko wa bei nchini na kuongeza kiwango cha uwekezaji katika nchi za kigeni. Na ya mwisho anasema ni kuweka mazingira rafiki ya uwekezaji kutoka nje na uwepo wa hali fulani salama kisiasa. Hali tulivu na salama kisiasa Itawavutia wawekezaji wengi kutoka nchi za nje kutaka kuja kuwekeza Tanzania, na hii itapelekea pesa za kigeni kuanza kumiminika katika masoko yetu, na hapo thamani ya pesa ya Tanzania itakuwa juu na kuzidi kuongezeka. Asante kwa kutusikiliza. Tunaomba ulike video hii na kusubscribe chaneli yetu ya Wakali TV. Tukutane tena katika darasa